Namwombea ndugu yangu Diamond Platnumz na Zuchu waweze kupata mtoto na tuweze kuwashindilia hizi bampi hata kenta mbili waweze kweli kweli kweli, unaona Zuchu akipata mtoto tunachukua hizi kenta mbili tunapeleka pale kwa Diamond kwenye hekalu lake lile ambalo anajenga, maana najua ndo atakapohamia hapo na atakapokuwa anakaa na mke wake, tunamshindilia kenta mbili ili mtoto wa babu yangu Diamond Platnumz awe salama salimini. Lakini pia kwa sababu ya nafasi nilionayo mimi kwa Zuchu na Diamond Platnumz, bado kuna siku moja mtaona wakimvisha mjukuu wao Platnumz bampi ili kuweza kunisupport zaidi. Yes. Kuna chawa anaishi kama choo pale, nyumba yake iko kama choo. Wewe Doto Magari ni anakaa hapa choo hapa yeye, yani jamani, watu wana roho ngumu. Yule inabidi yaani kwa kweli, yaani dirisha lake hapa choo hapa yeye, wanashindana mapumzi. Jamani, kwa kweli
Anachafua cheo cha uchawa.
yes, kupitia hii fedha ambayo imepatikana hapa ya Platinum ya ubalozi huu, nadhani tutaenda kumjengea choo na pia tutampa mke wake mzigo wa kutosha ili kumfanya asihangaike tena kutafuta fedha za kununua diapers. Si tutampa, au sio bwana? Ndio maana nataka nimpelekee mke wake diapers za kutosha, lakini Mwijaku mtoto wake pia tutampelekea za kutosha, kwa sababu ni vijana wangu, nimewafundisha kazi. Hata huyu ambaye anakaa karibu na choo tunaenda kumtoa chooni. Hatuwezi kukuwa na mtu ambaye tumemfundisha kazi alafu anakaa. We Doto, wewe unawezaje kukaa hapa wewe hapa choo mnashindana? Unaweza kupumua. Ndio anaongea pumba tupu akitoka mle.
Umeenda kwake
Nimeenda, nimepaona. Nimeenda, nimepaona, nimeona hali yake ilivyo. Kwanza ni chumba, sebule yake amekata na pazia.
kwamba
Yaani ni chumba kimoja, sebule ameweka pazia ndo limekata huku chumba, hapo mbele ya pazia ndo sebule. Ni mtu anaishi maisha ya ajabu sana.
Kwa zile goli.
Ana mapesa, hana gold, hana gold, hana gold.
amesema atakufanyia operation.
Hana gold, hana gold, hana gold. Hana gold. Niko tayari nifungwe. Hana gold.
Amesema atakufanyia operation.
Hana. Yaani mimi niko tayari, lakini na yeye tutamhamisha sasa apate sehemu nzuri.
Huo.
Umeona hapa anapapondaga, au Baba Levo anakaa sehemu hamna parking. Gari yangu hiyo hapo nimepaki na nyumba mnaiona hiyo hapo. Ni sehemu safi pa kuenjoy. Namtafutia hapa chumba kimoja 700,000. Tampangishia hapa aje akae hapa yeye na mke wake, watoke kwenye vyoo.
Na hii ndo gari ambayo ilikuwa gari juzi.
Wala usio na wasiwasi, gari zote zinatoka gari zote zinatoka Japani. Wa Japani wameshatumia, wanatuletea sisi, tunatumia. Hamna mtu amenunua 0 kilomita hapa, ni wachache sana, labda Diamond Platnumz.
Lukuga pia janua zitakwenda.
Labda Diamond Platnumz peke yake ndio ameweza kununua Rolls Royce.
Sawa, tuongelee issue umetaja gari ya Diamond, tutakuja baadaye, maana ina utata Rolls Royce, wengine wanasema ilikuwa used na vitu kama.
Sawa.
Tuongelee hii, Diamond ana mchango gani kwenye wewe kufanikiwa kupata deal kama hii? Ama ulikuwa hana ama hajui chochote, wewe umepata tu deal?
Ukizungumzia Diamond ana nafasi gani kwenye namna ya mimi kuweza kupata deals kama hizi au familia yangu, kwa sababu hii deal ni ya mtoto Platnumz. Diamond haipukiki kwenye maisha yangu. Diamond ndo mmoja kati ya watu ambao wamenitengeneza mimi nimekuwa hivi. Nilikuwa nafanya fanya tu mtaani kama mwehu mpya, lakini yeye akanibadilisha kutoka kwenye nafasi hiyo kuja kwenye kuwa mtu sasa ambaye naweza nikapata riziki kupitia talent nilionayo. So ameniajiri redioni, amenipa nafasi, mshahara mkubwa, amenipa uambasada kwenye kampuni zake. So Diamond Platnumz tutaendelea kumshukuru na Mungu anamsaidia sana. Angalia msanii wake mpya, msanii mpya wa Diamond Platnumz ambaye yeye amewekeza hela, D Voice. Yaani amewekeza juzi tu, sasa hivi tayari albamu yake ina views wengi kuzidi ya Kilandage. Umeona bana, yani Kilandage yuko anapambana na D Voice na msanii mpya, streaming ni nyingi kuliko. Na kama kuna mtu anabisha kwenye nini?
Amesema anaongoza, si umeona post yake? Anaongoza kwa streaming.
Kwenye nini?
Kwa streaming mitandao ya kijamii kwenye platform za kuuza.
Kwenye nini? Kwenye nini? D Voice sasa ndo amepata Diamond ametengeneza kijana ambaye ataweza kupambana na Kilandage vizuri, atamdhibiti.
Sema watu wanalalamika anawezaje kupambanaje wakati nyinyi mna sponsor mpaka kwenye ma app tofauti tofauti na yeye sponsor.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi najua kwamba Hakuna sehemu ambapo msanii amekatazwa kusponsor. Karibu kiongozi.
Sawa, mambo mzima, unaendeleaje?
Salama sana. Salama. Salama kabisa. Yes, hakuna msanii ambaye amekatazwa kusponsor. Kusponsor ni namna mtu kujiendelea kufanya promotion. Umeelewa vizuri? Na kusponsor ni hela. Usifikiri kusponsor ni bure. Na tofautisha neno kusponsor na kununua views. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kusponsor ni kufanya mziki wako ulioposti au ule usambaza ufike mbali kwa watu wengi zaidi kupitia digital platforms. So yes, anasema ana hela, awekeze na yeye asponsor.
Unazungumzaje albamu yake kwanza?
Ya nani?
Hii ya Visit Bongo ya Harmonize.
Ah, unamzungumzia Harmonize wewe sasa. Sio kali. Sio kali.
Nini
Ongea na Watanzania.
Hiyo
ambacho hujapenda unique?
Kwa nini?
namna ambavyo watu walikuwa wanategemea kutokana na zile ngoma ambazo walikuwa wameshaachia Harmonize, walitegemea zaidi kupata ngoma kali ndani ya album, lakini ngoma kali zimebakia ni zile zile tu ambazo alishaziachia, Single Again na ile nini ile
Sijalewa au ADX.
yes, Sijalewa na DIX, yani zile zile alizoziachia ndo kali. Huku yani ni kama vile mtu kaamua kuweka kwenye gunia, kaweka vitu vibaya vibaya chini juu ndo kaweka tu vitu vitu twa kung'aa. Aliweka tu vitu vitu twa kung'aa, huku chini ni pumba tupu.
Baba Levo, una msanii pia na Harmonize pia ni msanii, kama unavyosema unakiri wazi kwamba ana ngoma zake kali.
Konki
Leo kama unapata nafasi ya kumpa kolabo msanii wako afanye kolabo na Harmonize, uko tayari?
Na kama nikitaka nimeona Harmonize ana nafasi ya kufanya collab kwenye na msanii wangu, mimi naona kama nitafaidika, namlipa Harmonize, anafanya naye. Na yeye akitaka kufanya kazi na msanii wangu inabidi amlipe.
Kwa sasa hivi hauoni kama unaweza kumapproach afanye naye kolabo?
Kwa sasa hivi kwa hii pumba aliyoitoa hapa bado hana nafasi. Hana nafasi. Msanii wangu anaweza kufanya na Divoice, anaweza kufanya na Zuchu, anaweza kufanya na wa Nigeria kina Rema, kina Asake, Mario anaweza kufanya naye.
Mario.
Kidogo pia hata anaweza kufanya na nanili na nani huyu msanii mpya wa nanili Nandy, umeelewa vizuri?
Yeah.
Yami wanaweza wakafanya, au King Kiba, Alikiba kwanza happy birthday Alikiba, Mungu akujalie miaka mingi, umekuwa king kwa miaka mingi sana. Sasa itoshe kusema sasa tutoke kwenye uking sasa tuingie kwenye kazi. Maana uking ukikaa hivi bila kazi yoyote inakuwa ni heka heka.
Jana ukuonekana kwenye party yake.
Sikuonekana kwa sababu nilikuwa nimeenda kusaini mkataba wa Bampi, kuhakikisha Watanzania wanapata bidhaa bora.
Na hujampost.
Bampi.
Ah, ulienda kusaini mkataba.
Nienda kusaini mkataba wa Bampi huu.
Mbona hujampost tuone labda ukamtakia happy birthday Ali.
Nani? Alikiba. Sasa kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuniposti, hiyo sasa ndio inakuwaga ni ngumu hapo.
Sawa, leo Platnumz amepata.